Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tujadili kuhusiana na kile ambacho kinafanyika katika mataifa mbalimbali, hususan mabadiliko ya uongozi na uchaguzi ambao umekuwa ukiendelea, tathmini ya mabadiliko ambayo yanatarajiwa baada ya serikali mpya zilizochaguliwa kule Uingereza. Tumeshuhudia mabadiliko ya waziri mkuu kutokana na wingi wa viti vya bunge ambao walishinda, tofauti na chama cha Rishi Sunak. Sasa ni Keir Starmer ambaye ndiye waziri mkuu wa Uingereza. Lakini kwa upande pia wa Iran, baada ya aliyekuwa waziri wa afya wa taifa hilo kushinda katika nafasi ya urais. Lakini tutagusia pia Ufaransa na kuangalia kwa kiasi kikubwa mabadiliko haya, namna pia ambavyo yanagusa ama kwa namna moja ama nyingine mabadiliko katika maeneo mengine. Tutafahamu hayo tukiwa hapa na wachambuzi, na hapa studioni tunaye Majid Mjengwa, mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Karibu sana.
Asante sana Hilda.
Naam.
Karibu sana Majid.
Good luck. Shukuru sana.
Shukran sana. Tutaungana pia na wengine pale ambapo mambo yatakuwa tayari kwa upande wa kule Marekani, akiwepo pia Profesa David Monda ambaye ni mhadhiri wa masuala ya diplomasia. Habari za hapo na karibu sana Profesa.
Naam, Prof, habari za New York, karibu sana. Habari za Dar es Salaam, kwema kabisa. Bila shaka unanisikia vizuri hapo Prof, eh? Basi wacha wataalamu wetu wafanye ukarabati hapo kidogo wakati huu. Tunaanza hapa studioni kama alivyotangulia kusema mwenzangu Hilda kwamba tumeshuhudia chaguzi kwenye mataifa makubwa magiant. Uchaguzi wa Uingereza ambao umehitimisha miaka 14 ya utawala wa chama cha kihafidhina cha mrengo mkali wa kulia cha Conservative ambacho katika kipindi cha miaka 14 kimebadilisha mawaziri wakuu mara tano.
Sasa
Sasa wameingia chama ambacho kidogo ni cha kiliberali kidogo cha Labour, cha ambacho waziri mkuu na kiongozi wa chama Keir Starmer amekuwa waziri mkuu, lakini pia kule Ufaransa mrengo wa kushoto umeshinda kwa maana ya kwamba waliberali pia wameshinda Ufaransa. Ndivyo ambavyo imekuwa pia kwa Iran, Masoud Pezeshkian tofauti na wenzake ambao walikuwa wanagombea katika nafasi hiyo Said Jalili, lakini pia hata Rais Ibrahim Raisi aliyefariki walikuwa ni wahafidhina, lakini ambaye ameingia kidogo ni reformist, anaonekana hana mrengo mkali, ana mrengo mkali wa kulia, siasa za wastani. Ni kama dunia sasa hivi waliberali wanapata nafasi zaidi, na hawa tunaona wameingia kwenye haya mataifa makubwa, sasa wanakwenda kuunda serikali mpya. Hii maana yake nini?
Swali zuri, good luck. Sasa tunaanza na Ufaransa, tunaanza na kote.
Tuanze na Uingereza.
Uingereza ina tafsiri kubwa. Umezungumzia miaka 14 ya chama cha Conservative kwa madarakani na sasa Labour. Mara ya mwisho ilikuwa wakati wa Tony Blair 97 alipoingia baada ya muda mrefu kuwa nje. Ilitarajiwa Rishi Sunak na chama chake kuondoka madarakani kutokana na hali ya hewa, yani ya kisiasa ilivyokuwa, uchumi, hali za uchumi wa watu wa kawaida ilikuwa ngumu baada ya vita COVID, Lakini Conservative wameshindwa kukidhi matakwa ya wananchi wa Uingereza.
Yes.
Mimi naweza kusema Waingereza sio kwamba wengi wanaipenda Labour, lakini walitaka kwenda kuchagua kitu kingine. Hiyo ilikuwa ndio uchaguzi dhidi ya kitu, kutoa kile kilichopo kuleta kitu kingine. Kwa sababu hata Keir Starmer alikuwa anaonyesha kwamba aungwi mkono na Waingereza asilimia 57. Kwa hiyo bado, lakini chama chake kimeshinda.
Kuna wale wanaohisi kwamba wanahisia kwamba labda kwa sababu chama cha Conservative wao wakisema sasa kwamba kimeingia mkenge kumpa mtu ambaye hana asili ya Uingereza katika nafasi hiyo, kwa sababu inakumbukwa kwamba ni miaka 5 tu iliyopita ambapo chama hicho kilitoka kupata ushindi mkubwa wa kishindo kwenye uchaguzi wa 2019. Unakumbuka Boris Johnson alikipa chama ushindi mkubwa kabisa katika uchaguzi ule. Lakini hapa wanapata ushindi, wanaporomoka kwa kiasi kikubwa, wanapata viti vichache kuwahi kushuhudiwa. Wapo wanaohisi kwamba pengine hasira hii inatokana na kumuona mtu mwenye asili ya India yuko pale juu anaongoza kama waziri mkuu.
Mimi nina mtazamo tofauti. Si kwa sababu ya rangi yake. Ni mtu tajiri sana, na tajiri kushinda mfalme. Ni mtu aliyekuwa amejijenga katika chama cha kihafidhina.
Inapohusu njaa kwa watu haichagui rangi. Sasa watu wana hali ngumu, wanashindwa kukidhi mahitaji yao ya mwezi. Wao kama walivyosema walikuwa wanaenda kuchagua chochote kingine isipokuwa Conservative. Kwa hiyo tunaona leo kondoo wa dhambi ni pamoja na Boris huyo huyo Johnson uliyemtaja. Huyu alisababisha ile sherehe iliyofanyika Downing Street namba 10 wakati watu wanazika watu wao wakati wa COVID, wanapewa masharti magumu, lakini wao mawaziri wanakunywa wine. Iliwakera sana. Waingereza ni watu birthday.
Wanasherehekea birthday.
Waingereza ni watu ambao wanakasirishwa sana na vitu ambavyo vinaelekeza kwenye ufisadi, hasa wale wenye nacho wanapoonyesha dharau kwa tabaka la wafanyakazi. Hata huyu Rishi Sunak alipotangaza siku ya uchaguzi tarehe 22, dereva wake amenufaika na watu wake wa karibu. Kuna kashfa ya kamari, si ndio? Ile kashfa ni kwa sababu alishindwa kutunza siri ya kwamba tarehe ya uchaguzi ni lini, watu wakafahamu, watu wachache. Hiyo nao ni kashfa. Kwa hiyo imepelekea pia kuanguka kwa Conservative. Na sasa tunaona walio wengi kwenye baraza la mawaziri wanatoka kwenye tabaka la wafanyakazi. Yaani mawaziri wengi ni watu ambao wanatoka kwenye klasi ile ya wafanyakazi, wakati 7% ya mawaziri katika serikali zilizopita za Conservative walitokana na watu waliosoma kwenye shule maalum private za kulipia.
Yapo baadhi ya mabadiliko ambayo yanatarajiwa, ikiwemo baada tu ya uongozi wa Uingereza kushika hatamu, kuna mambo ambayo waliahidi pia kutoyachukua kama alivyokuwa yakifanyiwa kazi, mfano masuala ya uhamiaji, lakini pia makubaliano yale na Rwanda. Haya yanaweza yakaleta mabadiliko kiasi gani hasa katika mataifa mengine duniani?
Imetoa mtazamo tofauti ambao unatoa somo pia. Ilikuwa ni kitendo ambacho hakikuungwa mkono hata na kanisa katika Uingereza.
Kanisa la Anglikana.
Anglikana. Jambo kubwa sana kwamba huwezi kufanya hivyo. Mtu amefunga safari yake, amehangaika akitaka kuitafuta Uingereza alafu nampeleka Kigali. Sawa sawa na mtu aliyehangaika kutoka Mtwara huko aje Dar es Salaam, alafu akifika hapa mkuu wa mkoa anampeleka na Kinguruwila.
Unampeleka mkoa mwingine.
Kwa hiyo hakuwa na malori.
Wanapakia kwenye magari
Kwa hiyo maamuzi yale mimi nadhani yamependwa na watu wa dunia wenye kuthamini haki za watu na binadamu.
Maanake wale walikuwa wanachukuliwa kwa nguvu
Wapelekwe Rwanda. Kwa hiyo ile ndege ya kuwapeleka watu Rwanda
Sasa tuangalie, tumsikilize Profesa David Monda. Profesa, wewe ni mhadhiri haya, naona bado naambiwa bado sauti ya prof haijakaa sawa, lakini hili ametaka kumuuliza kuhusu sasa uliberali, watu wenye sera za kiliberali, watu ambao wanaamini zaidi kwenye uhuru, kwa sababu unavyozungumzia hao walioondoka wana sera za kizalendo zaidi, ni nationalist zaidi ambao wanaingia Labour angalau kidogo misimamo yao si mikali kama ilivyo chama cha kihafidhina cha Conservative. Tunajua kuna vijana hapa wanatuangalia. Waziri mkuu huyu mpya Keir Starmer ameingia madarakani sasa. Kuna matumaini kwamba sasa ile kuingia Uingereza kunaweza kukawa rahisi, kwenda kutafuta riziki Uingereza inaweza ikawa rahisi, kuishi Uingereza ukiwa mgeni inaweza ikawa rahisi, tofauti na huko nyuma wakati Conservative wakiwa wako mamlakani.
Hapana, mengi hayatabadilika. Nadhani vitu vingi vitabaki kuwa kama tulivyokuwa, hasa napohusu uhamiaji. Mimi nadhani kubwa katika Uingereza ni kwamba kiitikadi kile ni chama cha mlengo wa kushoto cha Labour kwa asili, ingawa sasa hivi kimeelekea pia kulia. Ni kwenye masuala ya kodi, wanadhamiria ili kutekeleza ahadi zao kuwatoza kodi wenye vipato vya juu na waliokuwa chini wapate nafuu. Hiyo ni moja ya mabadiliko makubwa katika Uingereza kwa kisera, wakati chama cha Conservative kilikuwa kinahakikisha kinapunguza kodi hata kwa walionacho.
Na ukiangalia serikali mpya na baraza jipya la mawaziri ambalo limeundwa, ulikuwa unazungumzia hapa kuhusu wafanyakazi na vitu kama hivyo, unalionaje baraza jipya hili ambalo limeundwa mara tu baada ya waziri mkuu kutawazwa kuongoza na katika nafasi hiyo?
Swali zuri. Rachel Reeves, waziri wa wanaitwa Chancellor of Exchequer, waziri wa fedha, ni mwanamke, ametokea kwenye uchumi, alikuwa gavana wa benki. Lakini kuna mwanamama ambaye ni makamu wa waziri mkuu anaitwa Angela Rayner. Nimependa sana simulizi yake. Yeye alikatishwa masomo akiwa na miaka 16, mjamzito, hakuendelea na shule ya sekondari. Akaja akajisomea kwenye vyuo vya chini kabisa na baadaye Akawa mwakilishi wa chama cha wafanyakazi, akaingia kwenye siasa. Inaonyesha kwamba hakuna kina usimcount, usimhesabu mtu ameshindwa mpaka pale anapoweza kumuona mwishoni kabisa. Kwa maana hiyo kwamba overcomers, watu ambao wanaweza kupambana. Leo amekuwa naibu waziri mkuu na wakati huo ni makamu wa chama cha mwenyekiti wa chama cha Leba, mwanamke ambaye wa mfano Angela Rayner katika kupambana.
Sawa sawa. Na ukiangalia hapa mawaziri ambao wamechaguliwa hapa, unaangalia pia waziri ambaye anakuja kutazamwa kuwa na ushawishi katika mataifa mbalimbali ya dunia.
David Lammy.
Yes, nazungumzia mawaziri wa mambo ya nchi za nje.
Yeye alipoapishwa tu Ijumaa, Ijumaa hiyo ameenda Ujerumani kufanya kazi, ameenda Poland na Jumapili amemalizia mkutano wake Stockholm, Sweden. Amefanya kazi katika masaa mengi na kesho kutwa anakwenda zake New York kwa ajili ya mkutano wa NATO. Ni mfano mzuri. Ni ana asili ya Afrika pia.
Na ndio nilicho nataka kusema, anaonekana mweusi, mtu mwenye asili ya Afrika. Ukimtazama hivi anafanana na yule Lloyd Austin waziri wa ulinzi wa Marekani.
Yeah, wa Marekani. Yeah, it's true, kweli.
Yes. Sasa sina hakika kama Prof amesha sauti yake tayari imekaa sawa sawa. Usikilize pia uchambuzi wa profesa. Naona leo kumekuwa na mushkeli kidogo kwenye masuala. Tuangalie pia Ufaransa. Ufaransa na yenyewe pia hivyo hivyo kulikuwa kuna wasiwasi kwamba Marine Le Pen na chama chake cha mrengo wa kulia pengine wangeweza kuangusha ngome ile ya Rais Emmanuel Macron.
Umeona Kylian Mbappe, mwanasoka yule alitoa tamko kabisa kwamba tuhakikishe tunawaondoa hao wa mlengo wa kulia wasipate nafasi, Kwa hiyo wasipate ushindi.
Wasipate ushindi.
Kwa hiyo yote inaonyesha kwamba ni taifa ambalo lina watu mchanganyiko. Mwaka 1998 Jean-Marie Le Pen, baba yake sasa Marine Le Pen, alikuwa kiongozi wa chama cha National Front. Yeye ndo alianza kwa mambo hayo ya ubaguzi, akasema timu ya taifa ya Ufaransa wakati wa fainali zile za kombe la dunia, akasema inaonekana ina blanc au beul, yani ina watu weusi, weupe na Waarabu, ile kwa lugha ya kibaguzi. Kwa hiyo tunaona ilianzia hapo, lakini leo timu ya taifa ya Ufaransa unaweza kuhesabu Waarabu na weupe wengi ni wa Afrika. Na
Unaweza kukuta kikosi kile kinachoanza ukianza kuhesabu wachezaji 7 mpaka 8 wote wanatoka, asili yao ni kutoka Afrika.
Na Kylian Mbappe alisema kwamba wangeshinda wale asingejisikia kwamba anaiwakilisha Ufaransa.
Kuzungumzia wakina Kylian Mbappe. Kolo Muani,
Tumeshuhudia waziri huyu wa kule Ufaransa Gabriel Attal,
Waziri mkuu.
Gabriel Attal.
Ulikuwa ni kujiuzulu sasa, na maamuzi yake haya yamekuja tu wakati huu ya kujiuzulu katika nafasi yake.
Waziri mkuu.
Kwa nini ameona amekuwa na mtazamo tofauti na haya ambayo yametokea?
Swali zuri. Gabriel Attal anatokea waziri mkuu kwenye chama cha Macron na sasa Renaissance na wameshindwa.
Renaissance.
Kwa hiyo kujiuzuru, ameombwa aendelee kubaki kwa sababu kutakuwa na hali ngumu sana ya kumpata waziri mkuu katika Ufaransa sasa hivi. Bunge litachukua muda mrefu kwa sababu hamna naye aliyepata absolute majority, yani kura viti vingi vya kuweza kuunda serikali. Kutakuwa na lazima ya Ufaransa kwa namna moja au nyingine, baada ya wiki mbili tatu zijazo, kuanza kuishi katika kile wanachokiita Ufaransa cohabitation, yani kuishi pamoja, kufanya kazi hata wale ambao hampendani, vinginevyo nchi haiwezi ikatawalika. Kwa hiyo Macron kwenye hili ameshindwa kwa maana kwamba kwenye siasa za ndani hakuna ule utangamano, itachukua muda mrefu kuunda serikali na kutakuwa hata yeye nguvu zake zinapungua kwa sababu atahitaji baraka za bunge na bunge yeye hana majority.
Lakini pia kwa muungano huu ni wazi kwamba anaweza wakamsukuma kidogo mambo yake yakaenda, kwa sababu muungano ambao wameufanya na pamoja na chama chake ndio ambao umepata ushindi na ndio ambao ni wazi kwamba wana viti vingi bungeni.
Sasa unajua mfumo, swali zuri, mfumo wa uchaguzi wa Ufaransa una raundi mbili, ya kwanza na ya pili.
Ndio.
Unapokwenda raundi ya kwanza unamchagua unayemtaka kama ni mbunge. Unapokwenda raundi ya pili unamuondoa usiyemtaka. Yaani unamchagua mtu usiyemtaka kwamba aondoke. Kwa hiyo wale walifanya muungano hata wasiopendana kwa upande wa kushoto, tumtoe katika wale watatu, yule ambaye alikuwa watatu aondoke ili wamsaidie wa pili wapambane na wale wa kulia. Kwa hiyo ndio mfumo wa Ufaransa.
Na tunachosema ni wazi kwamba baada ya Gabriel Attal kujiuzulu na kimsingi dhamira yake ni kuona kwamba angalau sasa hawa wengine wa kushoto wanatoa waziri mkuu kwa sababu wamechangia kwa kiasi kikubwa katika ushindi huu.
Ni wazi kwamba Macron anakwenda kuwa na waziri mkuu ambaye hatoki chama chake Na kama ni hivyo, kuna namna ambavyo labda pia anabidi acheze karata zake, kwa maana ya kwamba ahakikishe kwamba yeye na waziri mkuu kuna namna hawatapishana ili serikali yake iende, sio?
kabisa. Na kuna athari kwenye siasa za kimataifa, kwa maana msimamo wake juu ya Ukraine na juu ya Urusi unaweza ukapingwa na baadhi ya mawaziri au wabunge wanaotokea upande wa kushoto ambao wana mtazamo tofauti. Kwa hiyo Macron anakwenda kuwa
ambazo zinaundwa hizi za muungano, wakati mwingine kutofautiana kama ambavyo ameeleza mitazamo na hata katika kufanya maamuzi, nyingine zikiishia kuvunjika au kuleta mgogoro wa ndani ambao unaathiri pia wananchi wake. Ni katika mazingira gani ambayo wanaweza wakafanya kazi na kuwa na suluhu moja ama tamko moja?
Mara nyingi kwenye hilo lazima muwe na vyama ambavyo mnafanana kwenye mitazamo, ndio mnaunda serikali ya pamoja. Inapotokea kama sasa hivi kwa Ufaransa, kuna watu wameungana, lakini katika hali ya kawaida hawako pamoja. Sasa wameungana ili wapambane na yule adui ambaye wote ni adui yao. Katika hali hiyo kunahitajika mazungumzo zaidi namna ya kuweza kuweka karata zenu. Ngumu kuongoza nchi ambayo huna wingi wa kura kuweza kuunda serikali. Ni nchi kama za kwetu hizi, rais hana, anaweza kalala vizuri tu kwa sababu hana wingi wa bunge wa kupitisha mambo yake.
Pamoja na Ufaransa tumeona pia kule Iran, waziri wa afya huyu wa zamani sasa amekuwa rais wa kule Iran baada ya rais aliyekuwepo Ibrahim Raisi kufariki kwa ajali ya helikopta.
Lakini kabla hili hatujaingia Irani, nitaka nimalizie swali moja tu kwa upande wa Ufaransa. Kama tunafahamu kwamba Ufaransa ina ushawishi kwenye mataifa mengi bado, na hata ukienda kwa majirani zetu hapo Komoro, Kuna eneo ambalo Mayotte, kisiwa cha Mayotte bado inamilikiwa na Ufaransa.
Ndio. Mayotte.
Wao walisema sisi hatutaki, sisi tunataka bado tuendelee kukaa na Ufaransa. Walipiga kura ya maoni wakati, lakini pia ukienda Afrika Magharibi mataifa mengi, licha ya kwamba kuna mengi yanajaribu kujitoa kwenye mikono ya Ufaransa, lakini bado ina nguvu hasa kutokana na ile sera yao ya kihistoria ya assimilation, ya kuwafanya watu wa serikali mpya hii ambayo inaingia italeta mabadiliko yoyote kwenye ushawishi wa Ufaransa katika maeneo, katika mataifa mbalimbali, hasa mataifa ya Afrika?
Yeah, serikali ambayo ingeweza kuingia madarakani ya mlengo wa kulia ya kina Jordan Bardella na Le Pen ingekuwa na hofu, ingepeleka hofu kubwa kwa mataifa hayo, kwa sababu wana sera za kutokuwepo na ushiriki, wasije wageni na kadhalika. Lakini hii ina nafasi ya kuendelea kuwa na mahusiano mazuri na nchi ambazo wamezitawala na kama walivyosema kina Mbappe, wanaona sasa wataendelea kuwa na amani katika nchi ambayo wanaifahamu.
Sawa sawa. Na sasa tuelekee Iran.
Sawa, kule Iran kwa huyu rais mpya.
Masoud Pezeshkian.
Ehe, na miongoni mwa vitu ambavyo aliahidi katika uchaguzi zilizokuwa zinafanyika ni kulegeza baadhi ya sheria za kali hasa katika nchi yake, na ni katika kutazamia pia yale makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015, lakini kumekuwa pia na hofu au wasiwasi kutoka kwa wananchi wake ya kama hayo yatatekelezwa.
Masoud Pezeshkian anaonyesha kuwa ni mtu ambaye ni mwa mabadiliko, siasa za wastani, hivyo kuna matarajio ya ni mtu ambaye anaamini pia katika uhuru wa watu. Kwa hiyo kuna matumaini makubwa kwa Iran ambao ukilinganisha na rais aliyepita, huyu wana matumaini anaweza akaboresha pia mahusiano ya Iran na mataifa mengine. Tukumbuke kwamba Iran iko kwenye vikwazo vya kiuchumi. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye huenda akafungua ukurasa mpya wa Iran kwenye mahusiano yake kimataifa ambao wanaohitaji kwa jinsi anavyoonekana. Ni daktari wa masuala ya upasuaji wa moyo haswa. Kwa hiyo anaweza akaifungua mioyo ya wa Iran ili waweze kuwa na furaha zaidi.
Amemshinda Said Jalili ambaye walikuwa wote wanagombea katika nafasi hiyo, wakiwemo pia wengine. Ni kitu gani ambacho unaona labda ndio ambacho kimewavuta zaidi kwake watu wa Iran na kuacha hawa wagombea wake wenza wengine?
Mimi nafikiri Iran baada ya miaka mingi ya kuwa kwenye hali ngumu za kiuchumi na vikwazo, kuna watu walikuwa wanahitaji mtu ambaye anaweza akawa na siasa za wastani ili kuifungua Iran. Mimi kujibu swali hilo, nadhani hilo ndio limepelekea pengine waone safari hii wawe na mtu tofauti na Jalili ambaye ni mhafidhina haswa.
Licha ya kwamba wamemchagua huyo mtu ambaye si mhafidhina, lakini tumesikia amezungumza kuhusu nafasi ya Iran katika eneo la Mashariki ya Kati na kusema kwamba hawatavumilia kwa vyovyote vile Kile alichokiita ni uhalifu unaofanywa na Israel katika eneo hilo, na akasema kwamba ataendelea kuweka nguvu katika kuunga mkono vile vikundi ambavyo vinapigana Hezbollah, tunazungumzia Lebanon, tunazungumzia Hamas, kuendelea kuiunga mkono Hamas, lakini pia kuendelea kujiwekea mazingira ya kupambana na Israel. Licha ya kwamba wapo watu ambao wanahisi kwamba kufifishwa ama kuanguka kwa serikali iliyopita ilikuwa ni mkono wa Israel. Wapo watu ambao wanaamini hivyo, na watu wakafikiri kwamba atakapoingia huyu mliberali ama mwenye siasa kidogo za wastani angelegeza na angalau angefanya mazingira ya kuwa na uhusiano na Marekani na kidogo kupunguza misimamo yake dhidi ya Israel. Lakini tunaona hakuna kitakachobadilika kwa upande huo.
Lakini Sanzuri, good luck. Ukisikiliza anachokiongea katika siasa kuna rhetoric, aina ya namna anavyoongea, maneno si makali sana kama kina Jalili na wale wengine. Wengine walikuwa wanazungumzia taifa la Israeli linatakiwa lifutwe kabisa, halitakiwi kuwepo. Ukiangalia anaongea lugha ambayo inatarajiwa watu waisikie kuhusu msimamo wa Iran juu ya Israel, lakini pengine kwenye utendaji bado atafungua milango ya mazungumzo. Mimi naona hivyo, hatumii maneno makali sana tuliyazoea kutoka kwa viongozi wa hafidhina. Naiona hiyo, ingawa ni kweli anaonyesha msimamo, lakini si mkali sana kama wengine.
Tumekuwa na viongozi wa Iran ambao, marais wa Iran ambao kimsingi wamekuwa wakifahamika, wana ushawishi mkubwa duniani kama Ibrahim Raisi, hasa kuhusu misimamo yao. Huyu unamuona akiwa katika picha gani ama katika sura gani ya siasa za ulimwengu?
Mapema mno good luck kuona, kama tumesikia kauli za mwanzoni. Kwa hiyo tunadhani tunahitaji muda kidogo kuona pale atakapopata ile mitihani ya kutoa matamko, mwelekeo, tutakuwa na kwenye nafasi ya kichambuzi kuona anaelekea wapi. Bado ni mapema mno.
Iran ilikumbwa na maandamano hasa kutokana na namna ambavyo walikuwa wanatekeleza sheria kali za kuwabana watu kuhusu kuvaa hijab na vitu kama hivyo, na hasa yule mwanamke Mahsa Amini akafia mikononi mwa polisi, ikazua maandamano makubwa, na watu wamekuwa wakilalamikia pia kuhusu sheria kali za Jamhuri ya Kiislamu dhidi ya raia wake ambazo wao wanatekeleza sheria za kidini. Unaona sasa taifa hili likianza kubadilika na kuchukua angalau mtindo wa maisha wa kimagharibi kwa kiasi fulani baada ya rais huyu kuingia madarakani.
Kweli kuna mfumo wa Iran ambao unatengeneza viongozi, yumkini kutokana na hali ngumu ya Iran huko nyuma wamempeleka huyu pia katika kunusuru sura, face saving. Atayafanya mabadiliko si kwa kasi sana, lakini kwenye kuelekea hicho ambacho Iran na vijana wengi ambao hawafurahii pia hali hiyo. Hata wakati wa Ibrahim Raisi alipouawa kuna watu walishangilia chini kwa chini. Kwa maana hiyo basi wanafahamu vijana wa Iran wanaona kinachoendelea katika mataifa mengine. Kwa hiyo huyu anaweza akawa pole pole gradually akaanza kuleta mabadiliko ambayo yatafanya watu wasiingie mitaani.
Mbali na yeye kuwa rais, uongozi wa Iran una tofauti kidogo kwa sababu pia una uongozi wa kidini ndani yake na wana huyo ambaye wanamuita supreme leader, Ayatollah. Sasa nguvu yake kama rais, lakini ukizingatia kiongozi mkuu anakuwa ni yule sasa wa kufuata mrengo wa kidini zaidi, inaweza ikaleta mabadiliko yote ama itasalia tu kuwa sawa sawa kwa sababu yeye sio kiongozi mkuu.
Yeye sio kiongozi mkuu, wana lile baraza lao kubwa la kidini. Kwa hiyo kuna maamuzi ya kimsingi hasa ambayo Iran haitaki yabadilike, hawezi kuyafanya chochote kile, lakini bado ana nafasi katika nafasi yake ya urais kuyafanya yale ambayo yako kwenye nani yake. Lakini uko sahihi, kuna mambo ambayo kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah na wenzake hata siku moja hawezi wakaruhusu yabadilike.
Sasa ukiangalia sasa kwa ujumla duniani kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ambayo watu wengi wanatamani kuona yakifikia ukomo. Vita Mashariki ya Kati, vita Ukraine, hali ngumu ya maisha ya uchumi, hali ngumu ya uchumi wa dunia, vitu vinazidi kupanda bei kutokana na vitu ambavyo vinaendelea. Tunaona sera za kibaguzi, sera za kuzuia kwa mfano wahamiaji na vitu vingine kama hivyo, lakini pia sera za kukandamiza mataifa mengine ambayo yana rasilimali lakini bado wameshindwa kuwa na nguvu ya kiuongozi ya kusimamia rasilimali zao. Kuingia kwa viongozi hawa sasa ama kuingia kwa hizi serikali mpya ambazo Kama tulivyoona awali, zote zipo katika mrengo wa kushoto, kwa maana ya kwamba mrengo wa kiliberali zaidi. Inaweza kwa namna yoyote ikaweka matumaini kwa watu kwamba sasa mambo yanaendelea duniani yanaweza yakabadilika na hali ikaanza kuwa bora zaidi, kwa maana ya hali ya kiuchumi na hali ya kiusalama.
Safi sana, good luck. Mimi nagawa mara mbili hayo uliyozungumzia. Lile la kwanza la vita, mambo yote na migogoro mikubwa duniani inayoendelea, kumekuwa na hali ya ile uchovu, kuchokwa nayo mambo. Kwa hiyo watu wanaona viongozi wapya hao watapelekea zaidi kwenye mazungumzo ambayo yaishe, maisha kawaida yarudi. Kwa hiyo hayo ni matumaini. Alafu uchovu huo sasa unarudi pia, watu wamechoka na ufisadi, viongozi kutokujali vijana na kadhalika. Kwa hiyo viongozi wapya wanaoingia, kuna matarajio makubwa hususan kwenye kundi la vijana katika mataifa mengi Ulaya na Afrika ya kutaka mabadiliko. Hayo pia ni matumaini, wamechoshwa na kwa hiyo neno moja tunaweza kueleza uchovu katika masuala ya vita, uchovu katika masuala ya kiuchumi ambayo watu wana matarajio kwa viongozi wao wapya wanaweza wakabadilisha mwelekeo.
Marekani nayo itafanya uchaguzi hivi karibuni.
Novemba 5.
Wasiwasi uliopo ni kwamba Marekani inaweza ikawa vice versa, yaani badala ya liberals ama watu wenye mrengo wa kushoto kuendelea kupata nafasi, inawezekana ukarudi tena mrengo wa kulia ambao wana sera za kizalendo zaidi, kwa maana ya Trump kurejea madarakani. Na hawa tunajua ndio vinara
Na demokrasi wana wakati mgumu. Mimi nasema kwenye siasa, good luck na Idla. Kwenye siasa kwa mtazamo wangu, wakati mwingine mnaweza mkawa na mgombea ambaye mnajua kwamba atashindwa kwa vyovyote vile. Kama Democrat wana mgombea ambaye Biden akienda Novemba 5 atashindwa kwa vyovyote vile.
Na wameshaanza kumshurutisha aondoke.
Lakini na unaweza ukawa sasa mnamgombea mnasema atashindwa kwa namna fulani, anaweza akashindwa, lakini mkiwa na mgombea wa namna hiyo wa pili anaweza akashindwa kwa namna fulani, sio kwa vyovyote vile. Mnaweza mkawa na mipango ya kuhakikisha kwamba anashindaje, kwa namna gani atashinda. Kwa hiyo sasa hivi mimi namuona Kamala Harris jina lake itaendelea kuchomoza, kwa maana kwamba walau demokrasi wanaweza wakasema anashindwa, lakini kwa namna fulani. Hivyo basi wanaweza wakatafuta namna ya kumfanya ashinde Kamala Harris. Vinginevyo kuna msako mkali sana wa kumtafuta mrisi wa Biden, na Biden amekataa. Afu unajua wazee nao wakiambiwa kwamba wewe mzee wanakasirika. Kwa hiyo anasema mimi naweza kuendelea.
Hawataki kukubali kwamba wao ni wazee.
Sasa lakini wamepishana kidogo tu na Trump katika umri, lakini uzee unaegemea zaidi kwa
Unatofautiana.
Lakini sasa Trump anaonekana angalau ana nguvu.
Biden. Bado ana nguvu kuliko.
Yeah, kweli kabisa. Uzee unatofautiana.
Yaani shida sio umri, shida ni namna ambavyo anaonekana.
Hayuko sawa.
Naam, haya.
Kwa hiyo pengine angekuwa umri wake huo, lakini angekuwa anaonekana angalau ana
Yeah.
Iko
energy kama Trump, pengine hoja ya umri isingekuwepo.
kuna vitu kama kusahau, anaambiwa,
Anasahau vita, yeah. Anasema yeye sasa msubiri Mungu akishuka atamwambia kama akae pembeni au hapana. Lakini walio duniani nao wanasema hapana.
bado anajifikiria.
Fikiria na.
Haya.
Sawa sawa. Tumejadili mengi, lakini kwa kuhitimisha ni kwamba tunaona kwamba katika mazingira mengi, hata nikijaribu kuangalia katika historia ya hivi karibuni, viongozi wengi ambao wanaonekana kuwa na misimamo mikali ni kama wanapotea hivi duniani, wanaondoka wakikaa madarakani, aidha wanaondoshwa kwa kutumia sanduku la kura au kwa namna yoyote ile. Kwa mfano, nitakupa mfano, hivi karibuni Brazil walifanya uchaguzi, kiongozi ambaye alikuwa na naweza kusema mrengo wa kulia, Jair Bolsonaro aliondoshwa na rais wa sasa ambaye aliwahi kuwa rais huko nyuma, Luiz Inacio Lula da Silva.
Sawa. Silva.
Lakini pia unaweza ukaangalia katika mataifa mengine, hata hapa Tanzania tumekuwa na John Magufuli, nationalist, kiongozi mwenye sera zaidi za kizalendo. Viongozi kama hawa ni kama kuna namna fulani hivi inaonekana kwamba katika mataifa mengi hata mabadiliko yanapofanyika wanakuwa wanaondoka aidha kwa mfumo huo wa uchaguzi ama kwa namna yoyote ile ambayo utaweza ukaifikiria. Ni kama sasa hivi mazingira ya kisiasa ya ulimwengu yanahitaji watu ambao ni waliberali zaidi.
Inatofautiana hiyo nadharia unaoizungumzia, kuna nchi na nchi. Bado kuna kiu katika nchi nyingi za kuwapata viongozi wenye kulinda maslahi ya rasilimali za nchi zao, wenye kuweza kuhakikisha watu wanapata kazi. Lipo wimbi hilo pia na lipo wimbi la mataifa ambayo wanaona wageni ndio wanachukua kazi zao, waondoke. Kwa hiyo wao wanatoa nafasi kwa vyama vyenye sera za kihafidhina, mlengo wa kulia zaidi kupata nafasi, kwa sababu wanahisi kwamba wao walinde uchumi wao na kwamba wageni wasiwepo. Kwa hiyo unatofautiana kutoka nchi na nchi.
Tusahau pia mfano wa Libya, walikuwa naye Muammar Gaddafi.
Gaddafi.
Kwa hiyo ni kama liberals wanaonekana wanapata nafasi zaidi katika chaguzi nyingi ambazo hasa hizi ambazo zimekamilika hivi karibuni. Lakini kwa ujumla ukilinganisha waliberali na wahafidhina, ukiangalia pia mazingira ya sasa ya siasa za ulimwengu na mambo ambayo pia yanaendelea, ni kundi lipi ambalo linahitajika zaidi kwa mazingira ya sasa?
Liberal democracy ni nzuri zaidi kuliko wahafidhina, na maana unazuia vitu vingi. Siasa za kiliberali kama za kwetu hapa inatoa ruksa, lakini fuata taratibu tu, lakini watu wote mna ruhusa ya kufanya biashara na kadhalika. Hizo ni siasa njema.
Kunakuwa na uhuru wa watu, uhuru wa kuzungumza.
Kusiwe na extreme right, ile kushoto zaidi na kulia zaidi, ndio kuna uhafidhina na kuna hata kwenye kushoto ukiwa mbali sana unaweza ukaanza kuwafukuza wageni, kwa sababu Afrika Kusini tumeona wakati ule wakiwafukuza watu kutoka nje, wale walikuwa sio wazungu, walikuwa ni Waafrika wenye mtazamo wa kushoto zaidi.
Nakushukuru sana Majid Mjengwa huyo, na tukuombe radhi pia tumeshindwa kuungana na Profesa David Monda ambaye tulikuwa naye hapa tayari kwa ajili ya kuzungumza naye kwenye mjadala huu, lakini masuala ya mtandao yameleta mushkil. Tukamilishe kwa hapo kwa uchambuzi ambao tumekuletea tukiangazia uchaguzi katika mataifa mbalimbali, lakini hasa haya mataifa makubwa ya ulimwengu, Iran, Uingereza na Ufaransa, lakini hivi karibuni pia Marekani, uchaguzi wao ukisubiriwa kwa hamu. Lakini mabadiliko haya pia ya serikali katika nchi hizi yana ushawishi pia na yanaweza yakabadilisha hali ya mambo hata kwako wewe ambaye uko Tanzania. Hali ya uchumi, hali ya usalama wa ulimwengu pia ikabadilika, hali ya ajenda ya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu hizi serikali nazo pia zinakuwa na misimamo yao kwenye masuala kama hayo. Majid Mjengwa hapa ametupa uchambuzi wa kina na tunakushukuru.